Bwana vipi Sheikh?
Yaani sio ni kujibuje vipi, sio nikwambia.
Uzima upo?
Kuna uzima lakini kwenye mambo ya mpira uzima hamna.
Nimeambiwa umetoka Arusha kwa fuso kufuata mchezo.
Hapana, hapana, hapana.
Ulikataa?
Tagera.
Sawa. Mchezo umeonaje dakika 90 kwanza?
Timu imepambana kwa kiasi chake kwa sababu hakuna timu ambayo isitaka matokeo nyumbani kwake. Na kikubwa kabisa tulikuwa tunategemea mashabiki wote na wachezaji na benchi la ufundi tulikuwa tunategemea kwamba tupate matokeo katika mchezo huu katika uwanja wa nyumbani. Lakini yote kwa yote kama unavyoona, Waarabu kidogo wametuzidi, wana skills kubwa sana. Wana skills kubwa na wameweza kutufanikiwa katika hilo. Yaani sisi kwa upande wa mashabiki alafu ija wachezaji, yani kuna shida, kuna tofauti. Yaani ukiangalia wachezaji wa hao Club Africain na the way ukirudi kule upande wa kwao wanavyokuwa washabiki, wachezaji na washabiki, yani ukitangana tu kidogo kidogo tumetengana, kama vile mafuta na maji. Kuna tofauti, ipo tofauti. Kwa sababu kuna sehemu ambapo unakuta labda mchezaji labda wa Club Africain labda amedondoka. Yani unajua automatically kwamba pale amejiangusha kuiba dakika mbili au dakika moja. Yani unataka kabisa kwamba washabiki walioko jukwaani wale wanatakiwa wafanye kushauti. Yani uweze kumshinikiza referee. Usio ndugu mtazamaji. Yani unatakiwa uwe yani wewe umekuja kushangilia, unakuja kufanya matokeo, yani kuitia hamasa timu yako iweze kupata matokeo. Kwa hiyo lazima uamshe, hata referee anasikia huko, mbona jukwani huko watu wanaamsha, ina maana kuna shida. Sasa sisi watu wamekuja wamerelax, yani kama vile wamekuja kwenye show fulani labda send off, wamekuja kuangalia, hamna fai.
Kuna namna yoyote ukiwa kama shabiki wa Yanga umevunjika matumaini kwenye mchezo wa marudiano kule nchini Tunisia?
Siwezi kusema nimevunjika, yani matokeo ya mpira yako, lakini kwa
Matokeo ya mpira ni matatu, nikusaidie.
yes ya matokeo ni matatu yani anajua, lakini sasa tunajaribu kuangalia, hatutaki ile tokeo yani ukisema la kufungwa hatulitaki, tunalitoa. Kwa tunataka ushindi, hatutaki hiyo inavyoenda ndo finali yetu. Kwa hiyo kama kwa sababu kama ni finali yetu, it means kwamba that kwamba kwa wale jamaa wakifika kule kwao watafunguka, ule uwanja wao washabiki karibia wote wana vibe. Ukiangalia hata clip zao washabiki wana vibe la hatari. Kwa hiyo washabiki karibia wote kule wana vibe, na tunatakiwa kwamba yani the way tutumie labda wachezaji wajenge kisaikolojia kwamba wale watumie ule mwanya, kwa sababu jamaa wakifika kule hawata defense kama leo, itamaana kwamba watajiachia. Kwa hiyo tutumie ile mianya wao wakati wanapotafuta goli, sisi na sisi tutafute goli. Yaani tutumie kama ule uwanja ni wa kwetu wa nyumbani. Inshallah matokeo tutayapata.
Sasa mimi nikupe pole.
Kwa nini nipe pole?
Matokeo sio mazuri kama shabiki wa Yanga.
Mazuri, lakini sasa kwamba yani ibalance basi ifanye bale kwamba bwana nikupe pole nikupe na hongera kidogo, lakini kwamba tuangalie tutaenda.
Pole kwa kutokupata ushindi, hongera kwa sare ya kutokufungwa.
Asante.
Ndio hivyo ningetaka niweke. Safari ya Arusha itakuwa njema.
Sawa. Imekuwa ni nzito, ni ngumu.
Mimi nikutakia safari njema ukirudi Arusha.
Asante ndugu yangu.
Njiani huko uwe makini Sheikh.
Asante sana. Kwa pamoja Mpenja TV, tunampenda Mpenja, kijana ambaye anapambana.
Okay, sawa. Okay.
Inshallah kwamba Mungu atamfikisha mbali.
Sawa.
Tunajua kabisa anapambana. Alwatani na yeye yuko amekuja upande wa Yanga. Enyewe pambaneni.
Asante.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.